Ya Kitaifa imekuwa ikifanya utekelezaji katika kuchambua mipango na miradi inayolenga kufanikisha ajenda kuu nne za Rais Uhuru Kenyatta katika kaunti tofauti nchini zenye fursa kubwa na ambazo ni muhimu katika ukuzaji wa uchumi wa taifa na maendeleo, huku kaunti ya Taita Taveta ikiwa ni kati ya kaunti zenye fursa nzuri zaidi ya uwekezaji na maendeleo.
Katika ziara zake kaunti ya Taita Taveta, katibu katika idara ya hazina ya kitaifa na mipango Torome Saitoti amehoji kuwa kuna miradi mitano mikubwa ambayo inanuiwa kuinua uchumi wa eneo hilo na wa nchi kwa ujumla, ikiwemo mradi wa kufufua reli ya Voi Taveta, mradi wa unyunyuzaji na usambazaji maji wa Ziwa Jipe, mradi wa ujenzi wa hospitali kuu za kibinafsi na pia mradi wa vituo vya madini.
Kuna miradi mitano ambayo yaweza kuvutia wawekezaji rasilimali, na hiyo ya kwanza kabisa ni rehabilitation of Voi Taveta Railway Line. Huo mradi utaweza kuvutia wawekezaji. Kuna kupanua ule mradi wa irrigation uko pale Lake Jipe Irrigation Scheme, na pia kuna hospitali ya kibinafsi kutengenezwa.
Aidha, ni mkutano kati ya washikadau wa mipango kutoka serikali kuu na serikali ya kaunti ambayo iliweka wazi miradi ambayo inatarajiwa kuangaziwa kwanza, huku viongozi wa kaunti wakipigia upato sekta ya kufufua reli ya Voi Taveta na sekta ya madini ambayo iwapo zitakamilika basi itakuwa miradi itakayoleta mabadiliko eneo hilo.
Tunaweza kushirikiana na national government kuhakikisha ya kuwa hawa investors wanaweza kuja na kuweza kuinvest kwenye kaunti yetu.
There are so many incentives that the county government is giving, especially to our investors, by one, providing security. When investors come, they are protected against these middlemen, so they can easily invest.
Kwa sasa sekta ya afya ni mojawapo ya sekta muhimu katika jamii, licha ya changamoto zinazoikumba kupitia migomo ya mara kwa mara, huku waziri wa afya Taita Taveta John Mwakima akiweka wazi kuwa kuna haja ya kuwekeza katika sekta hiyo, kwani inawahusisha wenyeji moja kwa moja.
Kuna opportunity ambayo iko wazi ya kufanya uwekezaji katika medical training colleges, na pia tunaangalia a medical training college ambazo zitakuwa supported zifikie kiwango cha fully fledged medical university.
Ndio mkutano ambao uliohusisha washikadau kutoka serikali kuu chini ya idara ya mipango pamoja na wahusika kutoka serikali ya kaunti kuona kuwa wawekezaji wanaongezeka ndani ya kaunti hii ili kuinua uchumi. Kate Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta.